Naam, ni asubuhi na mapema iliyokuwa inang'ara, iliyokuwa ina nuru kubwa kabisa, ambapo tumepita mitaa mitaa fulani ya town Temeke, TMK, maandishi matatu. Tumekutana na shabiki nguli wa Da Young Africa, shabiki wa Jangwani pale, anaitwa ALLY YANGA. Nadhani ni taswira ya watu wengi sana, ni moja ya motivation ya mashabiki wengi sana. ALLY YANGA, inakuwaje?
Fresh.
Kitambo mzee, au ndo nchi tofauti tofauti nini?
Yeah, sio kitabu sana bro. Ah, kawaida unajua ukishakuwa mshabiki wa kimataifa, ya lazima upasue Yanga.
Hilo jipya, mshabiki wa kimataifa. Lakini mshabiki wa kimataifa, kocha limekuja, bonge moja la kocha limekuja, profile yake tu inawatisha Yanga inasemekana.
Yeah.
Unasemaje kuhusu hilo, kocha wa Simba Sports Club?
Yeah, siwezi kumzungumzia kocha wa Simba kwa sababu sijamjua na sijamuona. Kwa hiyo ni ngumu sana kumzungumzia kocha ambaye hajawahi kuwa kocha mkuu. Yaani inakuwa ni ngumu. Ya, hana mafanikio, ni kocha ambaye hana mafanikio kiukweli. Ni kocha msaidizi, wenyewe tunasema saidia fundi. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kumsaidia, kumuelezea kwa sababu ni msaidizi, saidia fundi. Kwa hiyo ni ngumu kumfananisha na Gamondi mwenye mafanikio yake, kila sehemu anakokwenda amepata mafanikio ya kuchukua kombe, lakini ukizungumzia kocha wa Simba hana mafanikio. Kwa hiyo amekuja kutafuta mafanikio. Kwa hiyo tutegemee Simba kuiona nafasi ya tano msimu huu.
Ananiambia tutegemee kuiona Simba nafasi ya tano mwaka huu, lakini ALLY YANGA tulitegemea utatu mkubwa sana kati ya Clatous Chota Chama, Triple C, Aziz Ki pamoja na mchezaji mwingine wa Yanga, lakini pia kwa hilo tumeona kwa upande wa Stephane Aziz Ki kuna ukakasi mpaka sasa hivi. Ule utatu tutegemee kweli kati ya Prince Dube, Aziz Ki pamoja na Chama?
Ya, ni kitu ambacho kinawezekana. Alafu mimi sio muumini sana wa kusikiliza wachambuzi ambao wanachambua matembele. Mimi naamini uongozi wangu utakapotoa tamko kwamba mchezaji bado tuko naye au hatuko naye. Yaani siwezi kumsikiliza fulani kasema tu kwa sababu yeye anataka kupata content, anataka kupata viewers, aseme eti Aziz Ki hayupo. Haya maneno yapo sana, na hata kabla ya kuja Aziz Ki wachambuzi wengi sana walishasema kwamba injinia hana uwezo wa kumsajili Stephane Aziz Ki, lakini mwisho wa siku watu wamelala na viatu. Walishakuja watu tofauti tofauti wakasema kwamba injinia hana uwezo wa kumsainisha Clatous Chota Chama, lakini sasa hivi tushaona watu wamesajili wachezaji 200, lakini content mpaka sasa hivi ni Clatous Chota Chama. Ushaelewa? Yaani watu kila siku wanasajili, lakini sasa hivi hakuna usajili ambao unazungumziwa kama wa Chama. Hii inaleta taswira gani? Ni taswira ambayo kwamba Chama ana profile kubwa, Chama ni mchezaji wa kimataifa, ni mchezaji ambaye kila sehemu akienda lazima perform. Yaani wategemee tu msimu huu ni kulia tu. Na Chama na Azizi na Pacome.
Lakini umesema
Tisa anasema Madube. Yaani maumivu tu. Sisi hatuchagui, hatuchukui wachezaji kuja kwenye majaribio. Tumeona ndugu zetu wamechukua wachezaji mpaka Ndondo Cup. Ni wanakuja kwenye majaribio kuja kuwaaminisha mashabiki wao kwamba wao wako vizuri. Wachezaji kweli wanachukua wa Ndondo Cup kweli uje waje?
Mukora, lakini Mukora ni ana profile
Hakuna. Huo mkwala lazima mkwala ni mikwala. Ushaelewa ni tafsiri yake. Kwa hiyo mkwala ni mkwala. Kwa hiyo wanajaribu kutaka kutupiga mikwala, lakini sisi huwezi. Tuna first 11 ni ile ile ambayo imepata mafanikio msimu uliopita.
na Mutale.
Kwa hiyo huwezi kuta sasa hivi mimi naanza kupaparatika kwenye kusajili. Mimi sasa hivi naboresha kikosi, si ushanielewa? Kwa hiyo kama naboresha kikosi, na maana wachezaji ambao hawako first 11 wote lazima watapewa thank you. Kwa hiyo nani Djigui Diarra bado yupo, Yao Kouassi yupo, Maxi Nzengeli yupo, Pacome yupo, Azizi yupo, ushaelewa? Nimekuja kuwaongezea na Clatous Chota Chama, ni kipenzi cha wanasimba yote. Kama kuna mwanasimba anasema Chama sio kipenzi cha wanasimba, huyo atatoa dishi kidogo limeyumba.
Na mwanasimba mmoja kidake ameniambia kwa Chama wakati wake umeshapita na Chama tayari ameshazeeka.
Hakuna. Hakuna, hakuna. Unajua ni kwamba yani Chama amewapa thank you Simba, sio Simba amempa thank you Chama. Ni vitu tofauti. Unajua mwanamke akikuacha lazima uwe na msongo wa mawazo. Kila mtu utakayekutana naye unaona kama sio chaguo. Kwa hiyo unakuwa unahangaika leo mara huyu mara kesho huyu. Ndio wanachokifanya Simba. Toka waache na Chama mpaka leo wanahangaika. Mara Mkwala wametuletea wachezaji vijeba kucheza kombe la Lusa, nywele hawana. Kwa hiyo nani?
Joshua Mutale mtumbadi sana
Hakuna. Mimi nakwambiaje, huu usajili wanaofanya huu kwanza ni usajili wa miemko, ni usajili wa kukurupuka. Sishaelewa kwa sababu ya kuachwa. Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Triple C, huyu mtu achana naye. Ni mtu ambaye anafinya mpaka kwenye sita. Unahitaji kiungo gani mshambuliaji kwa mpira wetu sasa hivi? Kwa sababu hakuna timu ambayo kwa Tanzania hii haihitaji kupata huduma ya Chama. Yaani huo ni ukweli. Ukiwa unajua football lazima uelewe. Tanzania hii hakuna timu ambayo haihitaji huduma ya Chama. Huo ni ukweli.
kabisa.
Yaani tunaongelea ukweli na tunaongelea fact za mpira. Timu gani ambayo haihitaji kupata huduma ya Chama? Tumeona Azam nao walikuwa wanamhitaji Clatous Chota Chama, lakini injinia akasema mimi ndio mwamba. Mimi ndio mwamba. Alafu wachezaji ambao sisi tunachukua kwa Simba sio wachezaji ambao wameachwa. Tulimchukua Mkude, lengo alitaka kumwaga kwenye Simba Day, sisi tukaja tukambeba. Walikuwa hawajamuaga bado.
Chalewa. Tulimchukua nani? Tulimchukua huyu ambaye tumempa sengi kuja juzi. Huyu mchezaji wa Mgana. Huyu nani mpaka ananitoka tena jina kidogo. Okra sisi tumemchukua, ametoka lika, ametoka timu ya kwa Ghana. Kwa hajatokea Simba, walishindana kimaslahi, akaenda kwao, tukaenda kumchukulia kwao. Umeona? Ila wao ndio wanachukua wachezaji kutoka kwetu sisi wanaenda kuwategemezi. Tulimchukua sisi nani Tambwe. Kule alisema mzee, akaja kwetu akawa msimu miwili. Top scorer msimu hiyo na Yanga tukabeba ubingwa.
Kiwasha.
Kwa hiyo kama tumechukua wachezaji wazee, hawa wachezaji wazee ni wa Yanga, sio wa kwao wao. Kama Chama ni mzee, ni mchezaji wa Yanga, wewe sio wa kwako. Chelewa kwako sasa hivi Chama hawahusu. Ila kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ana profile kubwa, content yake ni kubwa sana. Hakuna mtu ambaye mpaka leo amzungumzii Chama. Hata Ahmed Ally mpaka leo bado anamzungumzia Chama. Kwa sababu gani? Ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa. Walikuwa wanahitaji kuendelea naye, lakini ndo tayari mkono wa bye bye tayari. Chelewa eh. Kwa hiyo iko hivyo.
Lakini ALLY YANGA leo asubuhi tumeamka na Baleke, kila mtu Baleke Baleke Baleke. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje?
Ya, ni mchezaji mkubwa sana. Hata msimu ulioisha angeendelea kubaki kwenye kikosi cha Simba angeleta ushindani na Aziz Ki, kwa sababu Baleke ametoka dirisha dogo alikuwa na goli 8. Unaelewa? Kwa hiyo kama angeendelea kubaki angeleta ushindani wa kugombania kiatu. Ila kwa sababu hakuwa mchezaji, yani Baleke hakuwa mchezaji wa Simba. Baleke alikuwa Simba kwa mkopo kutokea TP Mazembe. Kwa hiyo sasa hivi tunatamani huduma yake aje kwa wananchi. Msimu huu kuna timu tunahitaji kuifunga goli 10. Ukiangalia hata usajili wetu tunaweza, sijajua ni timu gani, ila msimu huu kuna timu moja tunaitakiwa tuifunge goli 10. Kwa sababu gani? Unapokuwa na mchezaji steka kama Prince Mpumelelo, tegemea kila mechi anaweza wastani wa mechi tatu anaweza kupa magoli matatu manne. Ya hiyo ni kitu ambayo kwamba yani tunajua uwezo wa Dube, unaelewa? Tunauelewa uwezo wa Baleke, tunaelewa uwezo wa washambuliaji wetu, unaelewa? Kwa sababu mifumo sasa hivi imebadilika duniani kote. Usitegemee nani namba 9 ndio akupe matokeo au afunge. Ufungaji sasa hivi unaanzia kwenye washambuliaji, unaelewa? Kama kiungo katikati wanakaba vizuri, ina maana una uwezo wa kuwatia viungo washambuliaji. Unaweza kumwanzishia Chama, unaweza kumwanzisha Stefano Aziz Ki, unaweza nikakuanzishia nani Pacome, wote wakakupa magoli. Kwa hiyo tunaenda na mfumo wa ambao kwamba hatutegemei namba 9 peke yake, unaelewa? Viungo wote pale wa mbele wanakuwa wanajua goli. Mmeona miaka ya karibuni wafungaji bora na wanakuwa viungo washambuliaji. Umeona Stefano Aziz Ki, umeona hata duniani huko tunaona washambuliaji wanakuwa top score. Hii ni tumebadilisha mfumo. Kwa hiyo tunajaza washambuliaji wengi, tunahakikisha kwamba kuna timu tunaipiga goli 10. Mimi nakwambia.
Goli 10 msimu unaokuja, lakini pia falsafa yenu sasa hivi naona nani mchezaji wenu labda unasema huyu bwana hafai kuendana na sisi sasa hivi, bora tungempa thank you au tunatakiwa tushauri uongozi umpe thank you. Ni mchezaji gani?
Ya, mi bwana ni muumini sana wa kusikiliza technical bench langu la Yanga kwa sababu mimi ni mwanachama halali ya ni sidaiwi.
Umeona ganda kabisa.
Ya, kwa hiyo siwezi kusikiliza polimilai za mitandaoni mitandaoni. Bla, bla, bla. Ya, mimi naamini uongozi wangu kwa kitu ambacho wanachokifanya. Kwa sababu gani? Wametuletea wachezaji ambao wanahitaji mafanikio. Ushanielewa? Sidhani kama leo hii, kwa sababu tushasikia wachambuzi wengi wanasema kwamba oh, sijui Pacome anaondoka, si unajua? Yaani wachezaji wote ambao wanahusishwa kuondoka ni wale wachezaji ambao wao wanawaugua. Yaani kwao ni oma. Hawatamani kwamba waendelee kuwepo kwenye ligi yetu. Ndio maana mpaka unaambiwa kwamba Stefano Aziz Ki sijui hajasaini sijui nini. Ni propaganda zile za kutaka ni propaganda za kutaka kutafuta content.
Peni imekuwa nzito.
Ili upate content Tanzania hii kwenye football lazima uzungumzie Yanga vibaya. Wapo wanaolipwa kwa kuizungumzia Yanga vibaya.
Kumbe
Ushanielewa? Kwa hiyo bado wanaendelea kuizungumzia Yanga vibaya ili wapate content, ili waendelee kupata hela za bando. Kwa hiyo mimi sio muumini wa hizo mambo za mitandao. Ushanielewa? Kuna bomu leo usiku linakuja. Yaani siku mbili hizi, si umeona tumesajili mpaka sasa hivi nakwambia tumemtangaza mchezaji huyo, mchezaji huyo. Yaani ile inaitwa knockout. Hapo wana kila siku wanatangaza wao, kila siku.
ilo bomu unalosema litashinda mashine ya dhahabu.
Mashine gani?
Mashine ya dhahabu ile kutoka jana.
Yule mchezaji Dodo Cup yule yule. Yule msifananishe usingizi na kifo.
Mashine.
Hakuna. Hakuna. Yule si ndo alikuwa anamvuta kila mechi, alikuwa anamvuta nani? Job. Alikuwa anamvuta jezi.